Ni furaha ya aina yake, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, ambapo tunaona mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club wakijumuika kwa pamoja katika uzinduzi au kukabidhiwa viwanja vyao vipya kabisa hivi, kiwanja cha nyasi za kawaida hizi na kiwanja cha nyasi za bandia. Tukio hili liko moja kwa moja kutoka Bunju jijini Dar es Salaam. Ni takriban miaka 80 sasa imepita kwa timu zetu hizi kubwa ambazo kwa namna moja ama nyingine zilikuwa hazijaweza kumiliki viwanja vyao. Niko na shabiki miongoni mwa mashabiki wakubwa sana wa Simba Sports Club, watajitambulisha kwa jina lake na tutaendelea. Unaitwa nani bro?
Naitwa Saidi mzee wa Simba, popote Simba lazima ni support. Saizi nimetoka Mtwara ndani ya dakika, nimetoka saa 7 na dakika 24, nimeenda kumsalimia rafiki yangu na ndio nimetua hapa.
Mmekuja kwenye tukio la kukabidhiwa viwanja vyenu viwili, nyinyi kama wanachama mnalipokeaje hili swala?
Wanachama kama wanachama wa Simba, yani ni furaha ndani ya nafsi zetu, na kesho tuna mkutano mkuu. Kikubwa tuna uhakika ile pichi tuliyokuwa tunaihakikisha tumeishuhudia, pichi ni sahihi. Kikubwa kumwomba Mungu, kwa sababu kikubwa tupo kwenye mapambano. Hii Simba sio Simba enzi zile, hata wanavyojua kocha alivyochomolewa, watu wamezungumza mengi. Kikubwa kocha, sheria ni nidhamu. Usipofuata nidhamu, kuna bodi za, kuna ngazi za chini, kuna ngazi za awali, lazima ufate ngazi zote. Usipofuata ngazi zote itakuwa kwako nafasi huna, kwa sababu wewe tumekuchukua kama kiongozi wa kuongoza klabu, wa kuongoza wachezaji, ni tumekusajili ndani ya Simba, lazima uongoze na uhakikishe hawa, yani kwa ujumla umiliki klabu, yani uwe nafasi kubwa ndani ya klabu. Unatakiwa uanzie chini afu ndio ufate juu, lakini ukitaka kuanza juu huwezi ukaipata nafasi.
Mchezo unaofuata mna michezo miwili mikubwa, mchezo wa FA na mchezo dhidi ya Yanga, lakini mnaanza na mchezo wa FA dhidi ya Arusha United Football Club na mchezo wa pili ni dhidi ya Yanga. Unawaambiaje mashabiki wenzako wa Simba Sports Club?
Kwanza cha kwanza nazungumzia mimi ni shabiki na ni mwanachama na naipenda Simba yangu. Mimi maisha yangu ninavyoiona ndani ya Simba
Yaani nikwambie kitu, sisi hata hapa Bunju tukisema washabiki wa Simba tukusanyane tukacheze na Yanga ile, yani tunaipasua. Yani sio goli moja. Hivi fikiria unavyofikiria Simba kama Simba inaweza kupambana kweli na Yanga ile? Ah, sio kweli. Yani ile Yanga watafuta watu mpaka leo watu kuna wachezaji mpaka leo siwataji majina, wana miezi mitatu, wengine wana miezi miwili hawajalipwa. Unajua sio dili kumsajili mchezaji, dili kumlipa mchezaji na mshahara wake, na unatakiwa wewe kama umzingatie mahitaji yake. Lakini sisi sio level yao. Kuna timu ambazo za kupambana nazo hapa Tanzania. Sisi Yanga hatuifikirii. Hata leo tukikusanyana, mimi unavyoniona hapa na ubonge wangu huu, nikisema niende nikakae nafasi si ile si Bolingo si mwanamuziki si nani, yani ile mimi nafunga. Haiwezekani tu wewe na goli ukaanza kujikata miguu. Hapana. Yaani mimi ndo nakwambia kwamba Yanga watafuta watu wa kudili nao. Hata tukikusanyana hapa Bunju tukacheze na nani? Na Yanga. Yaani tunapasua. Sasa Molinga yule hata Tanzania hata kazi ya ubausa hapati. Kama mnamfuatilia Molinga wana Yanga, kama mnamfuatilia wana Yanga Molinga, kama mnamfuatilia wana Yanga Molinga, yani Yanga hata kazi ya ubausa kulinda nani geti pale Sugar Ray hapati. Kwa sababu uwezekani mchezaji kama mchezaji ukakosa nguvu. Unajua Molinga yani hata mpilipili akisema mfanye hivi. Na mpilipili unajua yule mtoto professional, lakini akisema mguse hivi, yani anakimbia kule.
Yani ubonge wa bure.
Ubonge wa bure ule.
Ukija kuangalia aina ya kikosi ambacho mlicho nacho, striker kama inaonekana haiko vizuri mara baada ya John Bocco Adebayo kuweza kuumia. Kuelekea mchezo wa watani wa jadi, kitu ambacho nikimisi kwa John Bocco.
Kusema kweli Simba ni kikosi kipana sana. Ila kukosa John Bocco tunatuasili wana Simba, lakini hatuathiriki kama tulikotokea mpaka sasa hivi tunaongoza ligi. Ukiongea Simba kama Simba, yani ukimkosa John Bocco, kuna mtoto yule sasa hivi yupo pale, si jina lake mimi sitaki nimtaje, lakini yeye unamjua yule mtoto, si yule, si nimtaje jina gani yule mtoto, si anaitwa si Sheva, si anaitwa si nani, yani kiukweli kabisa, yani kweli si Simba ni kikosi kipana. Sisi Simba sio timu ya kupambana. Yani hapa Tanzania hakuna timu ya kupambana na sisi hapa. Sisi yani kiukweli kabisa hatukuwa na bahati.
Kwenye kupiga hatua, kwenye hatua ya makundi kama ndugu zetu wanavyoona kama ndio wanachukulia kiki, lakini tulijua na hao wanaenda, lakini hawezi kufika mbali. Umeona? Lakini sisi kama sisi tunasema hivi, waje wajae pale Taifa, waje wajae Taifa, na sisi tunajua tunachokifanya. Wataondoka mmoja mmoja, yani mpaka dakika 70 au 80 wakibaki wale, basi mimi nahama Simba.
Parimatch Tanzania, burudani isiyoumiza. Usajili rahisi, odds kubwa, huduma kwa wateja 24/7, malipo ya haraka. Cheza sasa www.parimatch.co.tz.